Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment, na kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha umesubscribe channel hii ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako. Hivi sasa ni taarifa kutoka Jangwani, taarifa ya kikosi cha Yanga kikiendelea na mazoezi pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, na kama tunavyofahamu basi ikiwa ni maandalizi rasmi kabisa kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano wa 2022 2023, na mwezi wa 8 ndio huu hapa, mwezi ambao una mambo mengi kweli kweli. Huku kuna wiki ya mwananchi tarehe 6, kuna Simba Day tarehe 8, lakini ngao ya jamii tarehe 13. Yote haya yakifanyika ndani ya mwezi huu wa 8, bila kusahau tarehe 17 tunaanza kivumbi cha ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Lakini mambo yanataraji kuwa tofauti kwa msimu ujao kunako klabu ya Yanga, huko tukishuhudia mabadiliko ya namba za wachezaji kwenye jezi zao kuelekea msimu mpya. Mambo tayari yameshabadilika kwelikweli na hali imeendelea kuonekana hata mara baada ya kuzinduliwa kwa jezi mpya. Lakini wachezaji sasa itabidi wabadilishane jezi namba na wachezaji watapewa namba mpya kuelekea msimu mpya wa kimashindano, ambapo Joyce Lomalisa Mutambala akiwa ni ingizo jipya rasmi atavaa jezi namba 13 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na golikipa Ramadhani Kabwili ambaye tayari ameshapewa mkono wa bye bye kunako klabu ya Yanga. Lakini Stephane Aziz Ki rasmi atavaa jezi nambari 10 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Yacouba Songne, na sasa Stephen ni ingizo jipya akitoka katika klabu ya ASEC Mimosas na ni rasmi sasa basi atavaa jezi nambari 10 ilikuwa ikivaliwa na Yacouba Songne raia wa Burkina Faso. Lazarus Kambole ingizo jipya kutoka Kaizer Chiefs rasmi atavaa jezi nambari 7 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye kwa sasa tayari ameshaagana na Young Africans na inasemekana pia ametoka kunako klabu ya KMC. Tukiachana na Lazarus, Yusufu Athumani rasmi atavaa jezi nambari 14 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Paulo Godfrey Boxer ambaye kwa sasa amejiunga na Singida Big Stars, na jezi namba 14 itapewa Yusufu Athumani, ambapo jezi ya Yusufu Athumani sasa itakuwa inavaliwa na David Bryson ambaye ni rasmi atavaa jezi nambari 21 ambaye awali ilikuwa inavaliwa na Yusuf Athumani. Lakini kwingineko, Bernard Morrison rasmi atavaa jezi nambari 33 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na David Bryson, huku Gael Bigirimana naye pia rasmi akitarajiwa kuvaa jezi nambari 27 ambayo awali ilikuwa inavaliwa na Deus David Kaseke Deda 04 ambaye amejiunga na Singida Big Stars. Kwa hiyo mabadiliko ya jezi ndio ambayo yanashuhudiwa hivi sasa, wachezaji kadha wa kadha wakibadilishiwa jezi namba zao katika jezi mpya hizi ambazo tayari zimezinduliwa, ikiwa ni siku tatu zimepita na mengi yanataraji kushuhudiwa katika hili. Lakini hata hivyo tayari wachezaji waliokuwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameshajiunga na kikosi na wamerejea kambini, ambao wachezaji hao ni Dickson Job, lakini Faridi Musa Malik, Faisal Salum Feitoto, Salum Abubakar Sure Boy, unaweza kumuita pia Babu Kaju, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto captain na Abu Twalibu Msheri pamoja na Kibwana Shomari. Hawa ni wachezaji ambao wamerejea kikosini baada ya kutoka basi kwenye majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo wameripoti tayari Avic Town kujiunga na wenzao katika mwendelezo wa mazoezi kuelekea msimu mpya wa 2022 2023. Hao ndio wachezaji ambao tayari wamefika na mambo yanaendelea kufanyika ni mengi kweli kweli, lakini tayari tumeendelea kuona pia wiki ya mwananchi inataraji kuzinduliwa hii leo na mambo mengi kweli kweli yataenda kufanyika mpaka kufikia tarehe 6 siku ya Jumamosi, ambapo ndio litakuwa tamasha kubwa kabisa la wiki ya mwananchi. Nini kitajiri? Tunaendelea kufuatilia na tutakujuza mengi zaidi. Hakikisha tumesubscribe channel hii. Hii ni JAhctive TV na tumekuchagua, tutakuhudumia.